Sihitaji kukuua wala kukuzuru, maana najua familia yako inakupenda sana.
Kidala, Kidala, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana, hatimaye leo nimekupata. Ni lazima nikuue ili niweze kupandishwa cheo kule Kilingeni.
Shangazi, nilikwambia lakini ona sasa kimekulamba.
Kama mama mkubwa.
Marahaba binti yangu mzuri. Habari za tuition?
Nzuri.
Unasoma?
Masomo mamkubwa.
Sije nikafungua madaftari nikakuta mkasi mkasi, tutagombana. Nahitaji usome ili kesho uje kuwa mtoto bora mwenye maisha mazuri. Tumeelewana?
Ndiyo mamkubwa.
Unajua nakupenda sana mwanangu. Na tumaini langu pekee ni wewe. Natamani siku moja uje ufanikiwe, uje kuwa na maisha yako, unijengee, nibadilishe hichi kibanda. Na mimi mtaa mzima unitambe. Niseme mwanangu amenikomboa. Sawa mama?
Ndiyo mamkubwa. Afu mama nakuahidi nitasoma hadi nitafika chuo kikuu.
Wow, Mwenyezi Mungu akutangulie mwanangu. Haya, nenda ndani ukale, nimekuandalia chakula chako kile kizuri unachokipenda. Ukimaliza uoge, upumzike, ili baadaye ufanye homework. Sijui tumeelewana?
Sawa.
Nakupenda.
Haya.
Nawe.
Mwanangu, kitu pekee ambacho naweza kukupa katika hii dunia, yani kama urithi wako wa maisha, ni elimu. Kwa hiyo nakusihi, mshike sana elimu, usimwache aende zake. Ujue natamani mwanangu usome kama watoto wa watu wengine. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakufaidisha kwenye maisha yako ni kusoma tu mwanangu.
Mimi nimekuelewa. Nitakuwa makini, nitasoma kwa bidii nije nikusaidie babangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu unajua nakupenda sana mwanangu. Kabla hujazaliwa nilimuomba sana Mungu nipate mtoto wa kike, lakini Mungu akanijibu na akanipatia mtoto wa kike. Lakini na milango yote ya riziki ilianza kufunguka tangu ulipozaliwa tu, na ndio maana nakupenda sana sana.
Nakupenda pia babangu. Nitasoma ili nije nikununulie gari.
Sawa, mimi nakuombea na hiwe hivyo kweli. Ni kweli nimeshindwa kumpata mwanangu?
Kweli mimi ni baba bora? Inawezekanaje nikashindwa kumpata mwanangu niliyempenda? Ni nani anayenifanyia haya? Na kwa nini? Kwa nini? Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mume wangu.
Vipi?
Poa, za kazi?
Salama tu. Lakini mbona kama una mawazo?
Kaka, mimi sina hata mawazo.
Nakufahamu vizuri mke wangu. Toka nakuja mpaka nakuja hapa, nimekuona kabisa ni mtu ambaye hauko sawa. Niambie, nini tatizo? Hey, mke wangu, nakujua vizuri. Nakujua vizuri sana tu. Hebu niambie, una tatizo gani?
Hamna mume wangu, nilikumisi tu. Si unajua toka umeondoka toka asubuhi sijakuona. Kwa hiyo muda wote nakuwa nakuwaza.
Hilo nalitambua. Hata mimi napokuwa mbali na wewe nakuwa siko sawa kabisa. Kimsingi, mimi napotoka napokwenda kazini, we hautaki kuwa na hali mbaya, hutaki kuwa na mawazo, hutaki kuwa na kitu ambacho kinakufanya wewe unifikirie vibaya. Unajua kabisa ibada ya mwanamke au mke anapokusalia wewe unapokuwa kwenye harakati zako, mwanamke ana nguvu kubwa sana ya kufanya ufanikiwe mwanaume. Kimsingi nataka wewe unaniombea mke wangu, lakini sio kuwa na mawazo kiasi hicho. Unapokuwa na mawazo, mimi kule napokwenda kule hamna kitu nafanya, lakini unapokuwa unaniombea na kunitakia mema, mimi kule nafanikiwa. Sasa mimi sitaki kuona katika hali hiyo bana.
Sawa mume wangu. Lakini mimi tu basi kwa kuwa nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Na yote nakuwazia kwa mema si kwa mabaya.
Sawa, najua kabisa unatamani mafanikio yangu, lakini mafanikio hayatakuja kama wewe unakuwa katika hali hiyo, kama wewe unakuwa muda wote una huzuni, muda wote unawaza mambo ambayo hayafai. Kimsingi sitaki uwe katika hali hiyo. Mimi nataka mke wangu muda wote uwe na furaha, uwe na amani, ufurahi. Nataka niwe tabasamu lako muda wote unajua.
Matikiti nagatogilwe no, nagatogilwe no, matikiti nagatogilwe no, machenchele nagatogilwe no, nagatogilwe no, machenchele nagatogilwe no, matikiti naga. Anakuja kujinyea huyu mtoto. Nilimwambia mkuu, mimi ndo Kontawa na mimi ndo nilompaga hilo jina Kontawa, akajiita Kontawa. Anawaagiza hao mamishangazi wanakuja wanashindwa, wanadedi, wanakufa kibudu. Sasa huyu mtoto akija kulala tu kwenye hiki kitanda lazima atakwisha.
Sasa ngoja niondoke nikawape taarifa wakuu.
Shikamoo anko.
Kidala, usiingie ndani.
Kuna nini?
Mkuu alinipa dawa nije niweke kwenye kitanda chako na nimeweka. Kwa hiyo ukilala unaweza, yani utakufa, utateketea Kidala.
Sasa nilikuwa nawatafuta wachawi kama nyinyi.
Hapana Kidala, mimi kwa sababu nimekusaidia kukupa umbea na mimi hapa nimenasa, nisaidie ili niondoke Kidala. Mimi nimekusaidia, usiingie ndani kufa, na simwambii mtu yoyote Kidala.
Wewe ulipokuja hapa ulikuja kwa nia ya kunisaidia. Siwezi kukusamehe, na kama msamaha ungekuwepo basi Mungu angemsamehe shetani.
Unajua kila siku mimi najiuliza kwa nini hawa wanaotumwa kwa ule mtoto warudi na majibu yaliyonyooka? Majibu yao yanakuwa yako hivi, yani yako kona kona, yani kama mambo ya mshazari.
Achana na kupindapinda. Mbaya zaidi, washirika wengi sana wamepoteza maisha. Najiuliza kwani kale katoto kana nini? Na laiti mkuu angetupa sisi kazi. Shamaliza.
Sasa hapa mimi mwenyewe ninachokishangaa ni hicho. Kwa nini yeye kiongozi hatutumi sisi? Hapa inabidi tukate rufaa, tukamuombe kiongozi atupe nafasi na sisi tukamuonyeshe ule mtoto kwamba watu wazima wachezewi, mtu mzima atishiwi nyau.
Hilo ndio jambo la muhimu. Lakini mimi mkuu anachonikera kwa sababu sisi hatuamini, ndio maana anawapa kazi watoto wengine. Laiti mkuu angetupatia sisi kazi, tungekuwa tushamaliza kazi muda sana. Lakini anawapa watu wazembe wazembe. Sisi ndio majembe ya kazi, lakini kwa nini hatuamini?
Yaani hapo kampeni lazima na lazima tukate rufaa. Unajua mimi hapa kama mwanajeshi aliyotoka depo, nimefanya mazoezi muda mrefu natafuta sasa raia wa kuwapiga. Kwa hiyo akinipa kale katoto nitakavyoenda kukafanya. Allah la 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 la, ataenda kumsimulia babu yake huko kaburini. Aambie kuna watu wameshindikana huku, kuna simba wala masimba sengo.
Kabisa, upo sahihi. Laiti yule mtoto tukamweka mikononi mwetu, sijui nitaanza kula na sikio au nitakanywa ule ubongo wake wenyewe.
Mimi ni kuahidi tu nikimkamata nyama yake mimi upaja wake ule ukaa vibaya ule kama ndege. Nitaukamata ule ni usosomole.
Ni kweli kabisa.
Sasa mshirika, acha mimi nielekee hivi. Kazi ziendelee.
Haina shida, pamoja sana.
Sawa mshirika.
Bye.
Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini dada mzuri?
Mikate ipo?
Ya kutosha.
Naomba mkate wa shilingi 1000. Mkono wa kushoto, samahani lakini.
Usijali dadangu.
Kaka, asante.
Haya, karibu tena.
Mkuu, mi kuna tatizo ambalo linanitatiza sana.
Tatizo gani hilo?
Ni mume wangu, yani mume wangu ni amebadilika. Mume wangu mimi alikuwa akitoka ananiletea vizawadi, mapenzi hapa na pale, mara kanisindikiza kwenda kuchota maji, lakini siku hizi hakuna, yani hakuna kila kitu. Alafu sasa nahisi atakuwa na mwanamke ambaye anampa jeuri.
Kwa hiyo tumfanye nini?
Kitu ambacho nataka kukifanya, yani nataka niwatunuku wanachama, nimtoe kama zawadi.
Ah, inamaanisha tumle nyama. Hiyo nzuri. Na ningepata wanachama 10 kama wewe, yani kilinge chetu kingekuwa kizuri sana. Lakini hata hivyo nitakupandisha cheo. Hiyo nzuri sana. Lazima upande.
Sawa.
Tepe tu hapo.
Kumbe na kale kadogodogo kachawi. Asa uzuri na uchawi wapi na wapi jamani? Haya.